Nimerejea tena katika kipindi cha Mlimani Asubuhi. Kama nilivyokuahidi, nikirejea ni sehemu ya jahala, na sasa ni wakati wa jahala umefika, na mgeni wangu leo ni Royce Gondwe, yeye ni mwanasheria kutoka TAMWA au Chama cha Wanahabari Wanawake, na tunazungumza kuhusiana na masuala ya usalama barabarani. Tutafahamu kwa nini wao TAMWA kutoka kwenye masuala ya ukatili wa kijinsia mpaka sasa wameamua kuja kwenye usalama barabarani. Ataweza kueleza yote na utapata majibu yake. Karibu sana Royce.
Asante sana.
Tunazungumza usalama barabarani, lakini inawezekana mtazamaji akashangaa kwa sababu amezoea kuona TAMWA anazungumzia masuala ya ukatili wa kijinsia, masuala ya wanawake, masuala ya unyanyasaji, lakini tunazungumza usalama barabarani. Kwa nini TAMWA wameamua kuangalia swala la usalama barabarani?
Asante sana ndugu mtangazaji. Ni kweli TAMWA sisi kazi yetu kubwa ni kufanya ushawishi na utetezi katika kupinga ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto kwa kupitia vyombo vya habari mbalimbali. Ni kweli kwa muda mrefu tulikuwa tukipinga sana masuala ya ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto. Sasa tumeona pia tujikite kwenye masuala ya usalama barabarani kwa sababu walengwa wetu ni wale wale katika kuwatetea wanawake na watoto, kwa sababu tumeona pia ajali nyingi ambazo zinatokea, wengi wanapoteza maisha na idadi kubwa wanaopoteza maisha ni vijana tuseme, takriban miaka 15 huko mpaka kwenye miaka 49.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini sasa tukaona kwamba waathirika wengi wanakuwa ni wanawake. Kivipi? Wanakuwa wameachwa wajane, wanakuwa wanahangaika sasa katika kutunza familia yao kwa sababu waume zao wamepoteza maisha kwenye ajali. Na tukaona kwamba ni kwa nini ajali nyingi zinakuwa zinatokea. Tukaangalia pia kwa upande wa sheria, ambapo pia tunafanya kazi kwa kushirikiana na TAWLA, Chama cha Wanasheria Wanawake Tanzania, ambao wao ni wanasheria. Tukaona kwamba kuna changamoto kwenye hii sheria ya usalama barabarani ya mwaka 1973. Tukaona kwamba kuna vipengele vitano ambavyo vinaleta changamoto kubwa zaidi, ambavyo vinachangia kwa kiasi kikubwa katika kuleta ajali, ambapo hii sheria inahitaji mabadiliko. Maeneo matano ambayo tumeona tujikite ili sheria iweze kufanya mabadiliko, tukaangalia kwamba kuna masuala ya mwendo kasi, tukaangalia kwamba kuna masuala ya kilevi, mtu anywe pombe kwa kiwango gani wakati anaendesha gari. Tukaangalia swala zima la ufungaji mikanda, tukaangalia swala zima la uvaaji wa kofia ngumu kama unapanda bodaboda, na vizuizi vya watoto ambavyo kwa hapa Tanzania vinaonekana yani sio common, lakini ni muhimu kwa vizuizi vya watoto viwepo na vitambulike kisheria, kwa sababu vizuizi vya watoto tutaongelea siku nyingine kwa undani maana yake nini, lakini naweza kaeleza kwa juu juu. Ni kama vile mkanda ambapo unamsaidia mtoto pindi ajali inapotokea anakuwa hapati madhara makubwa. Unaona, aidha asipate ajali au hata aidha asipate madhara ajali inapotokea, au hata akipata madhara anakuwa sio makubwa. Unaona? Kwa hiyo hii mikanda ya kawaida hii haimsaidii mtoto katika kumkinga na madhara yanapotokea ajali. Vizuizi ndio vinasaidia. Kwa hiyo tumeona ajali nyingi hata zinapotokea hata kwa watoto, wengi wanapoteza maisha kwa sababu hakuna hivyo vizuizi, na inaonekana pia hakuna elimu kubwa kuhusu vizuizi vya watoto ni nini. Kwa hiyo tukaona kwamba haya mabadiliko ya sheria tuangalie nyanja hizi kubwa tano ili ziweze kufanyiwa mabadiliko na kulinda usalama barabarani kwa abiria.
Mnafanya nini kuendelea kusisitiza elimu ya usalama barabarani?
Tunafanya vitu mbalimbali. Tunatoa elimu kupitia semina mbalimbali zimeshaitishwa. Pia tunatoa elimu kupitia vyombo vya habari mbalimbali kuwaelimisha wananchi. Pia washawahi kukaa pia vikao bungeni kuelezea hizi changamoto za sheria
Yeah.
ili ziweze kufanywa mabadiliko, ambapo bado mchakato huo unaendelea mpaka sasa hivi. Kwa Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo tunavifanya TAMWA kwa kushirikiana na mashirika mengine kama TAWLA kuhakikisha kwamba kunakuwa na mabadiliko ya haya sheria na TAMWA kuendelea kutumia vyombo vya habari kuhamasisha ubadilikaji wa hii sheria.
Mm. Mm. Mna matarajio gani kupitia sheria hizi kutokana na harakati mnazozifanya ziweze kufanywa marekebisho?
Si matarajio yetu, tunataka tuone kwamba kunakuwa kweli kuna haya mabadiliko ya sheria haswa kwenye hizi sehemu tano ambazo tunaziona ni muhimu kwamba ikizingatiwa basi ajali zitafanya nini?
Yeah.
Zitapungua kwa kufuata hizi sheria.
Yeah.
Kwa hiyo tunatarajia mabadiliko ya sheria. Haya mabadiliko ya sheria yakifanywa na ikifuatwa vizuri, matarajio yetu kwa kweli ni kupunguza ajali. Kwa sababu Tanzania pia inaonekana ni nchi mojawapo kuna changamoto kubwa sana ya ajali. Na ajali zinatokea nyingi, aidha kwa kuvunja sheria madereva, kwa kutokuwa na elimu.
Yeah.
Kwa hiyo utakuta kwa mwaka yani watu wengi kwa kweli wanapoteza maisha. Na ukiangalia pia sheria zinachangia. Sasa naweza nikaelezea ni kwa nini tunaangalia hizo nyanja tano za hizo mabadiliko ya sheria ambayo tunayataka.
Mm. Yeah. Yeah.
Mfano tukiangalia kwenye masuala ya mwendo kasi, kwenye kifungu cha 51 kifungu kidogo cha 8 kinaelezea kwamba mwendo kasi hautakiwi kuzidi kilomita 50 kwa saa kwenye maeneo ya kazi ya watu.
Mm.
Unaona? Lakini hiyo sheria imezungumzia tu makazi ya watu, yani watu wanakoishi. Lakini haijazungumzia kwa mfano maeneo ya shuleni, maeneo ya mbuga za wanyama hazijazungumziwa.
Mm.
Kwa hiyo yani isibezi tu kwenye maeneo ambayo watu wanaishi, wabezi pia na kwenye maeneo mengine.
Yeah.
Kwa hiyo sisi tunataka kuona kwamba hiki kipengele kinawahusisha watu wote, sio tu sehemu moja. Unaona?
Mm.
Pia katika kifungu kidogo cha 8 imeelezea kwamba hayo maeneo ambayo sio makazi ya watu, yani ni nje, itadhibitiwa kwa alama za barabarani.
Yeah.
Unaona? Sasa kwenye sheria hiyo imetambua tu magari ya biashara, magari ambayo yanabeba tani nyingi ya mizigo, pamoja na usafiri wa abiria. Lakini hawajazungumzia haya usafiri mdogo mdogo. Hapa ninapozungumzia ni yale mabasi makubwa ambapo abiria anasafiri, anatoka hapa anaenda Arusha, anatoka hapa anaenda Moshi. Lakini yale magari ya watu binafsi na magari mengine hayajazungumziwa kabisa, na inatakiwa izungumzwe kwa magari ya aina yote. Kwa hiyo tukaona hapa ni changamoto kwenye upande wa mwendo kasi, yani izungumzie maeneo yote, isizungumzie tu eneo moja. Unaona? Sasa tukiangalia kwenye kipengele cha ulevi, kwenye kifungu cha 44 kimeeleza bayana kabisa kwamba mtu hatakiwi kufanya nini, kuendesha gari akiwa amelewa kupita kiasi kwamba anashindwa kufanya nini, kucontrol kuendesha gari.
Yeah. Mm.
Lakini ukienda kwenye kifungu cha 45 wameweka kabisa kiwango cha kunywa pombe wakati unaendesha gari, ambayo wameweka ni 0.08 kwenye sheria yetu ya Tanzania.
Yeah. Mm.
Lakini ukiangalia kwenye kiwango cha kimataifa ya dunia wameweka 0.05.
Mm.
Unaona? Sisi kwetu tumechukulia kama ni changamoto, tumeona kwamba hichi kiwango ni kikubwa sana, kimezidi hata kile kiwango cha kimataifa ambacho kimewekwa.
Ni kikubwa. Yeah.
Kwa hiyo hiki kinaweza kuwa ni kigezo kimoja wapo kikubwa sana ambacho kinaleta ajali, kwa sababu mtu anakuwa amelewa kupita kiasi, anapoteza ile control, anakuwa anasababisha ajali, na sheria imemruhusu kwamba anywe kwa kiwango hichi.
Yeah.
Unaona? Kwa hiyo sisi katika mapendekezo yetu tulikuwa tunataka hiki kiwango kishushwe, aidha kiwe kinalingana na kimataifa ambaye ni 0.05, au ikiwezekana basi ishuke kabisa iwe 0.02.
Mm. Yeah.
Kwa kweli kwa hivi itakuwa inapunguza mno ajali.
Mm.
Sasa tukiangalia kwenye kifungu cha 39, kinaongelea upande wa kofia ngumu. Uvaaji wa kofia ngumu kwa mtu ambaye anapanda pikipiki.
Mm.
Imesema wazi kabisa kwamba dereva wa pikipiki anatakiwa afanye nini? Avae kofia ngumu. Lakini haijazungumzia upande wa abiria kwamba naye anatakiwa avae kofia ngumu. Imemzungumzia dereva peke yake. Na kati usalama ni wa wote, ni wa dereva pamoja na huyo abiria ambaye anapanda hiyo bodaboda. Kwa hiyo sheria tu ikiwa inambana dereva lakini imemwacha abiria, inakuwa inaleta changamoto. Unaona? Kwa hiyo sisi katika mabadiliko tunataka izungumzie wa wote wawili. Izungumzie kwa upande wa dereva, izungumzie pia kwa upande wa abiria, yani wote watakiwa wavae kofia ngumu. Yaani itambulike kisheria kabisa. Tukiangalia kwenye upande wa mikanda sasa, kwenye kifungu cha 39 hicho, kipengele kingine kinasema kwamba dereva na yule mtu aliyokaa kiti cha mbele wanatakiwa muda wote wavae mkanda wakati wanafanya nini, wanasafiri.
Yeah. Mm. Mm.
Unaona? Lakini haijazungumzia abiria ambaye amekaa siti za nyuma huko.
Imemtenga kabisa.
Imemtenga kabisa, yani inawalinda wale waliokaa siti za mbele.
Eh, eh.
Unaona? Kwa hiyo waliokaa siti za nyuma hawahusiki kabisa.
Mm.
Na ukiangalia hata kwenye magari yetu mengi, kama umechunguza, hamna mikanda ya siti za nyuma.
Mm, kweli.
Kuna mikanda tu ya siti za mbele, na sheria imewasisitiza wa siti za mbele.
Mm.
Lakini ajali inaweza ikatokea kwa upande wa nyuma au hata popote panapotokea, ikawa ni mbaya ikawaumiza wote, lakini watakao tetewa ni wale wa mbele.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo sisi tunapigania kwamba izungumzie pande zote, nyuma, mbele. Na ukiangalia wanaosafiri kifamilia, watoto wanakuwa wanawekwa nyuma, baba na mama wanakaa mbele.
Mm. Eh. Wanakaa mbele.
Kuna ajali moja ilitokea, baba na mama walipoteza watoto wanne.
Mm.
Kumbe ikasemekana baba na mama walikuwa wamefunga mkanda huko mbele. Watoto wote wanne walikufa kwa sababu hakukuwa na mkanda. Kwa hiyo wakawa wamerushwa, wakapoteza maisha. Kwa hiyo baba na mama kwa wakati huo wakawa hawana tena watoto, yani wakawa wapweke, wakawa wamechanganyikiwa, wamepoteza watoto wanne kwa wakati mmoja.
Mm.
Lakini kumbe ukichunguza kulikuwa kuna uvaaji mkanda kwa wale waliokaa mbele, baba na mama, watoto hawakuvaa mkanda.
Mm. Watoto hawakuvaa. Mm.
Kwa hiyo hicho ni kipengele ambacho tunakipigania kiangaliwe. Alafu kipengele cha mwisho ambacho tunakipigania ndio hicho vizuizi vya watoto.
Eh.
Vizuizi vya watoto haijaongelewa kabisa kwenye hii sheria.
Mm.
Kwa hiyo kutahitajika elimu kubwa kuhusu vizuizi vya watoto ni nini, inasaidia nini, vizuizi vya watoto ili itambulike kabisa kisheria.
Mm. Eh.
Inakuwa kama vile ni mkanda kwa watoto. Kunakuwa kuna viti vyao vidogo ambako vina mkanda, vinawekwa kwa staili mbalimbali. Unaweza ukaweka staili ya mbele, unaweza ukaweka kwa staili ya nyuma, unaona, na viti vile vinakuwa vinabadilika kulingana na mabadiliko ya huyo mtoto.
Mm.
Mtoto anavyozidi kukua kiumri, anakuwa anabadilishiwa vile viti vyao, vile vizuizi.
Mm.
Anavyonenepa, anavyoongezeka uzito, anakuwa anabadilishiwa mpaka anapofika sasa umri wa mtu mzima huko ndo anatumia sasa hiyo mikanda ya kawaida.
Anabadilishiwa.
Kwa hiyo sasa sisi tunataka hii sheria itambue hivi vizuizi vya watoto ili tuweze kuwalinda watoto.
Eh. Mnatumia njia gani kupigania mabadiliko haya ya sheria?
Njia ndo hizo mbalimbali tunazozitumia hizi za kutoa elimu kupitia vyombo vya habari, vya kutoa elimu kupitia semina mbalimbali zimeshafanyika, ambapo vimewahusisha hadi na wale matrafiki wale, zimewahusisha hadi wale wadau wale muhimu ambao ndo watasaidia sasa kuleta hayo mabadiliko ya sheria, kwa sababu ndo wanazifanyia kazi.
Mm. Mm. Eh.
Hata na waendesha bodaboda wale, yule bosi wao pia amehusishwa.
Eh.
Unaona? Kwa hiyo hawa wadau hao tunategemea kwamba watakuwa na wenyewe ni chachu kubwa katika kuleta mabadiliko ya hii sheria ya usalama barabarani.
Mm. Mm. Lakini hawa wadau wenyewe wameridhia na wamegundua kwamba sheria zilizopo zina makosa.
Hao wadau wameridhia, na katika kupitia hizo sheria kweli wameona kuna changamoto.
Mm.
Wameona kuna changamoto kubwa sana kwenye hizi sheria. Wanaona kwamba kuna umuhimu wa mabadiliko ya hii sheria.
Mm.
Yaani sheria yetu kwa kweli imekaa vibaya. Na hata
Yeah. Mm.
adhabu zake ni zile ambazo hazimfunzi yule anayevunja sheria kwa makusudi.
Mm.
Adhabu zake ni ndogo. Unaambiwa ulipe labda faini ya shilingi 10,000. 10,000 mtu sana toa tu, alafu anaenda kuvunja tena sheria nyingine.
Mm.
Kwa hiyo yani hata kwenye vipengele vya adhabu vinatakiwa vifanye nini?
Viangaliwe, iwe ni adhabu kubwa ya kumfunza mtu asifanye nini, asivunje sheria kwa makusudi.
Nini wito wako sasa kwa Watanzania kuhusiana na swala la usalama barabarani ambapo nyinyi kama TAMWA mmeamua kulivalia njuga kutokana na umuhimu wake?
Wito wangu uko katika nyanja mbili. Wito wangu ni kwamba kwa serikali kwa kweli, yani kuzingatiwa kuwe kuna haya mabadiliko ya sheria kabisa kwenye hizi maeneo matano. Kulikuwa kuna mabadiliko ya haya sheria, alafu kukaa kuna utekelezaji ambao unatakiwa, kwa kweli kutapungua ajali nyingi sana. Na hata ile ajali ambayo ilitokea Arusha kule Karatu kwa watoto, changamoto kubwa ni hivi vizuizi hakuna. Ndio maana watu wengi sana walifanya nini, walipoteza maisha. Kwa hiyo mabadiliko ya sheria yakiwekwa ikafuatwa vizuri kabisa, basi itachangia sana katika kufanya nini, kutopoteza maisha kwa idadi kubwa ya watu. Na pia katika jamii kwa kweli elimu bado iendelee kutolewa. Jamii nyingi haswa madereva wanakuwa wanavunja sana sheria kwa makusudi, aidha kwa sababu ya haraka au kwa sababu ya kutaka kutengeneza pesa haraka haraka bila kuangalia madhara ya mbele yanavyotokea. Kwa hiyo elimu iendelee kutolewa na adhabu, yani kwenye hivi vipengele iangaliwe, iwe ni kwa ajili ya kumfunza yule mtu asifanye nini, asifanye tena makosa kwa makusudi. Elimu ya usalama barabarani pia iendelee kutolewa kwa wananchi waweze kuwa na uelewa ili waweze kufanya nini, kuchukua tahadhari. Na sasa hii elimu ambayo sasa itakuwa ni mpya, elimu ya vizuizi vya watoto pia iendelee kusambaa sana, waweze kuona umuhimu, waweze kuelewa vizuizi vya watoto ni nini ili viweze kufanya kazi katika nchi yetu.
Mimi nakushukuru sana Lois kwa elimu ya usalama barabarani ambapo kama Mtanzania ina manufaa kwake, huku lengo kubwa kuwa ni kupunguza ajali ambazo zinasababisha vifo, zinasababisha ulemavu kwa baadhi ya watu. Mtazamaji, ni Lois Gondwe, mwanasheria kutoka TAMWA. Tulikuwa tunazungumzia usalama barabarani. Wao kama TAMWA wameona kuna umuhimu wake kuangalia masuala ya usalama barabarani kwa sababu watoto, watu wazima wanapoteza maisha, wengine wanapata ulemavu na wengine wanashindwa kutimiza ndoto zao kwa sababu ya ajali. Basi ni jukumu lako Mtanzania kuhakikisha unazingatia sheria ukiwa dereva, ukiwa abiria, paza sauti pale unapohisi dereva anakiuka sheria. Sina la ziada katika kipindi cha Mlimani Asubuhi. Ni kushukuru kwa kuweza kunifuatilia kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka wakati huu nahitimisha. Ni Lois Gondwe ndo namalizana naye hapa kuzungumzia masuala ya usalama barabarani. Naitwa Silvano Kaela, kwa niaba ya wenzangu wote, asante na kwaheri.